Jumamosi tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 5 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club piga hao Kaizer Chiefs nyumbani kwao leo. Na habari nyingine nasema fainali ligi ya mabingwa Ulaya kupigwa Ureno. Watoto 40 kushiriki michuano ya gofu. Caster Semenya kortini kwa kuendesha gari bila tahadhari. Na habari nyingine nasema ifahamu historia ya mwigizaji Brad Pitt. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaahidi soka la TBS kuimaliza Kaizer Chiefs. Vigogo waibuka na milioni 500. Habari nyingine nasema Nobody ya Angela yatingisha. Monalisa aitakia heri Simba. Na habari nyingine nasema Wema acharuka. Habari kamili katika ukurasa wa 29 ndani ya gazeti la Uhuru. Na habari nyingine nasema Yanga na Namungo ni heshima na ubabe. Diamond Platnumz atoa mkono wa Eid al-Fitri kwa Watanzania. Na Manula kumfuata Dennis Onyango ni huko Afrika Kusini, kwa hiyo huenda akasajiliwa huko Afrika ya Kusini. Na kitetesi kwa zikidai kwamba Kaizer Chiefs Mamelodi wanamtaka. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hakuna kulala, Yanga yakabili Namungo Lindi leo. Habari nyingine nasema Lupita Nyong'o ndani ya Serengeti Season 2. Mamia ya mashabiki United waandamana. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Kaizer Chiefs ni mtifuano. Gomes anusa hali ya hatari, atoa tahadhari kwa wachezaji, lakini asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi amaliza kazi kwa Namungo leo. Sosha asema safu ya ulinzi Man United ni mbovu. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kazi iendelee. Ni Simba akivaana na Kaizer Chiefs kuanzia mishale saa 1 kamili huko nchini Afrika Kusini katika dimba la FNB, ikiwa ni mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Barcelona Madrid Atletico, vita ya La Liga hadi mwisho. Na ligi kuu bara Namungo Yanga ni mechi dume. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mnabisha, tukutane baadaye. Haya. Sasa habari nyingine katika gazeti nasema vipigo viendelee, ushindi mzuri Simba na rekodi nzuri ugenini msimu huu. Mchezo ukipigwa kuanzia mishale saa 1 kamili jioni katika dimba la FNB huko nchini Afrika Kusini ama maarufu kwa Madiba. Chelsea versus Leicester City leo Jumamosi saa 1:15 usiku. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara leo Jumamosi, Azam versus KMC saa 1 kamili usiku uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ndani ya gazeti hili kuna habari nyingine nasema hadithi mpya ya Beka na mabeki bora wa Kashasha. Basi ni makala iko ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema mkwanja wa Cavani ni balaa. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kutoka Sauzi wanakula za kutosha. Simba waifanyia umafia Kaizer Chiefs. Gomes azuiwa kuingia uwanjani. Na habari nyingine nasema Fiston asema sitamani kubaki Yanga naondoka. Ni mwendelezo wa gazeti la Championi ambapo siku za karibuni niliripoti kwamba Haruna Niyonzima ametaka kuondoka klabuni hapo, lakini mwisho wa siku Haruna mwenyewe akakanusha, na leo anasema tena Fiston anasema sitamani kubaki Yanga naondoka.
Boko asema wachezaji tumekubaliana kushinda dhidi ya Kaizer Chiefs. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club kuyakosa majembe manne ya kazi ni leo dhidi ya Namungo FC. Na hapa kuna kikosi cha Simba Sports Club kinachotarajiwa kushuka dimbani siku ya leo, ambapo ni golini atakuwepo Aishi Salum Manula akilindwa vyema kabisa na Onyango, Wawa, Kapombe na Zimbwe Junior. Katika upande wa kiungo atakuwepo Luanga na Mkude. Katika upande wa ushambuliaji atakuwepo Chama, Bwalya, Luis Miquissone na Mugalu. Hicho ndio kikosi kinachotarajiwa kuanza dhidi ya Kaizer Chiefs huko ugenini ndani ya Saudi almaarufu kama kwa Madiba. Basi tumalizie na gazeti hili la Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema Wema Zari vita imenoga, na habari nyingine nasema Hamo mzazi mwenziwe mambo ni moto. Basi gazeti hili la Risasi Jumamosi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema, na tunatakia kila la heri Simba Sports Club iweze kuibuka na ushindi, kwani huku inawakilisha taifa la Tanzania.